Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wanafuatiliwa sana nchini Tanzania. Mziki wake unafuatiliwa sana ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Weekend hii alikuwa na show pale Zanzibar ya miaka 60 ya muungano wa Tanzania na Zanzibar, na show yake iliweza kufaana kweli kweli. Watu wengi sana waliweza kujitokeza kwenye show yake. Harmonize pamoja na timu yake ya Konde Gang waliweza kuambatana mpaka kufika pale Zanzibar. Pia aliweza kwenda na baby mama wake Poshyqueen, yes, na akampandisha kwenye jukwaa na akazidi kuvibe naye pamoja na watu wengi wakaweza kupenda ile moment ambayo Harmonize aliweza kumpandisha mpenzi wake. So kupitia ukurasa wa Instagram Harmonize ameweza kuuliza mashabiki kwa je, mpenzi wako anakusapoti kama anavyonisapoti mimi? Japo watu wengi wameweza kukomenti kuonesha wamefurahishwa ambacho Harmonize ameweza kuposti, yes. Lakini Harmonize ukiangalia kwa hivi sasa nchini Tanzania ni miongoni mwa wasanii ambao wanatafutwa sana hasa katika upande wa YouTube, ni most searched. Hata nikiangalia hapa kwenye dashboard yangu inaonyesha kuwa watu ambao wanatafutwa sana nchini Tanzania Harmonize nao ni miongoni, yes. Hii inaonyesha kuwa Harmonize sasa ni msanii ambaye ni mkubwa kinoma nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kuonesha ukubwa wake, hata numbers pia haziwezi kudanganya pale YouTube na kwenye digital platform zingine zote Harmonize amekuwa na numbers nzuri sana. Pia hata shows sasa hivi Harmonize anapata shows nzuri na zinalipa hela nyingi sana. Ukiangalia hizo show za kisiasa mara nyingi huwa wanalipa pesa nzuri sana. Hawezi msanii kupiga kwa hasara, anakuwa anapiga kwa hela ndefu sana. So hivyo inaonyesha kwa mziki wetu unazidi kukua na kupendwa siku hadi siku. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe.